Karibu kwa taarifa zetu. Mfasiri kwa lugha ya ishara ni Wilson Ochuka. Profesa Kithure Kindiki hii leo ameapishwa na kuwa naibu rais wa tatu wa Kenya kwenye hafla iliyoandaliwa katika ukumbi wa KICC na kuongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome. Kindiki aliyekula viapo viwili vya afisi yake amemwahidi Rais William Ruto kuwa mwaminifu na mtiifu, akisema atamsaidia kupunguza mzigo mzito wa uongozi. Mwanahabari wetu Emmanuel To alihudhuria hafla hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Msururu wa magari yaliyokwenda kasi chini ya ulinzi mkali, safari ikianza mwendo wa saa 3:30 asubuhi kutoka nyumbani kwake Karen, msafara wa naibu rais mteule Profesa Kithure Kindiki ukifululiza moja kwa moja hadi katika ofisi aliyokuwa amehimili kama waziri wa usalama. Kwa mara ya kwanza Kindiki akitembea sako kwa bako na mkewe Dr. Joyce Kindiki mbele ya umma kutoka kwa ofisi yake hadi katika jumba la KICC. Kindiki alifika katika ukumbi wa uapisho akilakiwa kwa shangwe na nderemo na halaiki iliyokuwa imekusanyika kushuhudia kuapishwa kwake. Na saa 4:30 ilipogonga, idara ya mahakama ilishika usukani jukwaani, msajili mkuu wa mahakama Winfrida Mokaya akichukua majukumu yake.
Kithure Kindiki to take his place.
Na alipopanda jukwaani ilikuwa bayana kwamba mabadiliko tayari yameanza, kiti chake kikibadilishwa kuashiria kwamba alikuwa anarejea kukalia kiti kikuu zaidi nchini, kiti cha naibu rais.
I do swear
Kithure Kindiki, do swear,
Akianza kwa kiapo cha uthibitisho wa uaminifu na kisha kiapo cha pili cha thibitisho wa kutekeleza majukumu ya ofisi ya naibu rais.
So help me God.
So help me God.
Baadaye naibu rais Kindiki akiibuka na kutia saini vyeti vya viapo. Rais William Ruto akipanda jukwani kumkabidhi Kindiki vifaa vya uongozi ambavyo ni katiba ya Kenya, ishara kuwa atatekeleza wajibu wake kwa mujibu wa katiba. Na baada ya kutwikwa madaraka ya naibu rais, Kindiki alitoa hotuba yake ya kwanza kama naibu rais wa tatu chini ya katiba ya mwaka 2010, akiahidi kuwa mwaminifu kwa Rais William Ruto.
I will be loyal and faithful. I will try the best of my ability to work hard together with the other colleagues to lighten the burden that you carry on your shoulders, Your Excellency.
Kindiki alishukuru familia yake kwa kusimama naye alipokwea milima na kwenye mabonde ya maisha, akimsifia mkewe ambaye ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi kwa usaidizi wake. Wazazi wa Kindiki walihudhuria sherehe hiyo ila walisalia kimya. Na kutoka katika majengo ya KICC, Profesa Abraham Kithure Kindiki anaondoka kama naibu wa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya, akitarajiwa kuhudumu kwa miaka 3 ijayo ya serikali ya Kenya Kwanza, Rais William Ruto akimwomba kumsaidia kuendeleza kazi yake kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Emmanuel Too, runinga Citizen, KICC, Nairobi.
Naye Rais William Ruto alizungumzia kile alichotaja kama upweke katika uongozi wa taifa hili katika muda wa miaka 2 iliyopita. Katika hotuba yake kwenye hafla ya kuapishwa kwa Kithure Kindiki kama naibu rais, Ruto alionekana kuchoshwa na uhusiano wake na naibu rais aliyeondoka na kuelezea matumaini yake kwa naibu wake mpya.
Salamu za dhati kati ya Rais William Ruto na naibu wake mpya Kithure Kindiki katika hafla maalum ambayo kufanyika kwake kulishuhudia makabiliano ya kisheria mahakamani, hafla ambayo haikudhaniwa itawezekana saa 24 zilizopita. Kiongozi wa taifa akizungumzia kile alichotaja kama upweke katika uongozi wa nchi hii, akionekana kugusia uhusiano wake na aliyekuwa naibu wake.
I have almost become a lonely voice in the executive, especially in the presidency, speaking about our projects, speaking about our programs, elaborating on what we are doing. I am confident that you will do that which I have missed for the last 2 years.
Katika safari ya uchaguzi wa mwaka 2022, wawili hawa walionekana kutembea pamoja kabla ya Rais Ruto kumchagua Rigathi Gachagua badala ya Kindiki kama mwaniaji mwenza. Hii leo akimsifu naibu wake mpya kama nguzo muhimu katika serikali yake.
My brother, our manifesto is elaborate. Our manifesto is transformative. We are implementing it page by page, Paragraph by paragraph, chapter by chapter, because we have to transform this great nation and failure is not an option. We must.
Rais pia akiwa na ujumbe kwa viongozi wote kwamba wanapaswa kujitahidi kuwahudumia Wakenya.
And I want to commit, pledge and undertake that we will serve the people of Kenya equally, and no part of Kenya, no community in Kenya, no section of Kenya, no region of Kenya shall be left behind. We are going to work together.
Elevation to the position of deputy.
Hatimaye Rais William Ruto anaonekana kumpata naibu anayemtegemea kumsaidia kutimiza ahadi zake katika tukio ambalo pia lilidhihirisha uhalisia wa siasa. Willy Lusige, Runinga ya Citizen.
May I request us to be
Kwingineko, furaha isiyo na kifani ilishuhudiwa kijijini Irundoni, kaunti ya Tharaka Nithi, alikozaliwa naibu rais Kithure Kindiki. Jamaa, marafiki na wanakijiji walikusanyika kusherehekea kuapishwa kwake huku wakimwombea katika safari yake kama naibu rais. Wanakijiji wakisema ukakamavu na unyenyekevu ndiyo siri ya mafanikio yake. Melita Oletenges na taarifa hiyo kwa kina.
Ngoma ilirindima kijijini Irundoni, kaunti ya Tharaka Nithi. Habari ya kuapishwa kwa Kindiki, mzaliwa wa kijiji hiki, zikipokelewa kwa shangwe na shamra shamra za aina yake.
Tunajua ya kwamba sisi ni jamii ndogo sana, labda hatukustahili hiki kiti, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu, kama vile tunajua kabila moja la Wanaisraeli la Juda ambalo lilikuwa limeambiwa halitaweza kukua kitu, lakini kwa neema ya Mungu wakaweza kupata Yesu.
Tukae pamoja, Kirinyaga, Tharaka, Meru, Embu, Kikuyu ni mahali pamoja. Tuko pamoja, tunafurahi sana kusherehekea Kithure Kindiki mpaka nyumbani kwake, kwa sababu Tharaka Nithi tuna furaha sana ba mama na baba.
Tangu Kenya ipate uhuru hatujawahi pata CS, hatujawahi pata deputy president, lakini siku ya leo tuko na kinara wetu mwenye deputy president.
Walimwombea Kindiki na kuelezea matumaini yao kwa maendeleo ya taifa.
Tunatarajia sasa, sababu tumepata naibu wa rais, mashinani watu waweze kuinuka, tupate stima, tupate maji, barabara zitengenezwe, sababu hapa mashinani ndipo naibu rais anapitia na kina mama wa mboga wapate kupata misaada ndio waweze kuinuka kimaisha.
Wanakijiji wanaamini malezi bora yatamwezesha Kindiki kutekeleza majukumu yake bila malumbano na rais.
Kama vile ameonyesha huo unyenyekevu tangu hawe mtoto wa Sunday school, akawa myouth, akawa kijana mkubwa, na hata katika uongozi wa Kenya tumemfundisha kuwa mnyenyekevu na amesikia.
Baada ya kuapishwa kwa Kindiki katika ukumbi wa KICC, viongozi wakuu serikalini, waheshimiwa na mabalozi walihudhuria hafla maalum katika ikulu ya Nairobi. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Licha ya muda mfupi ulioratibiwa sherehe hiyo ya uapisho, maelfu ya Wakenya walijitokeza kushuhudia moja kwa moja kuapishwa kwa naibu rais Kithure Kindiki. Viongozi kutoka serikali kuu na ile ya kaunti pamoja na mabalozi walihudhuria hafla hiyo ya kipekee iliyoandaliwa katika ukumbi wa KICC Nairobi. Seth Olale ana maelezo zaidi.
Alfajiri katika ukumbi wa KICC. Maandalizi ya dakika za mwisho yanaendelea. Umati kubwa tayari ukiendelea kukusanyika katika lango kuu la kuingia KICC. Wote hawa wakisubiri kuruhusiwa kuingia ndani. Waliohudhuria hafla walikaguliwa huku usalama ukiimarishwa ndani na nje ya ukumbi ya KICC.
Kutoka mwendo wa saa 6 tulipika huku mwendo wa saa 10 hivi na moja.
Familia ya naibu rais Kithure Kindiki ikiwa miongoni mwa waliokuwepo. Viongozi wakuu serikalini akiwemo Jaji Mkuu Martha Koome pia walifika hapa kushuhudia kuapishwa kwa Kithure Kindiki kama naibu rais wa tatu wa taifa hili. Wawakilishi na mabalozi kutoka mataifa ya kigeni pia walihudhuria hafla hii. Mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse, ambaye aliwasilisha hoja ya kumwondoa Rigathi Gachagua mamlakani, hakuachwa nyuma.
Licha ya muda fupi ulioratibiwa sherehe hiyo, umati mkubwa ulijitokeza kushuhudia moja kwa moja kuapishwa kwa Kindiki. Na baada ya hafla hiyo iliyochukua chini ya saa 2, kila mmoja aliondoka kuendelea na shughuli yake. Wengi waliohudhuria hafla leo wanamtakia Kithure Kindiki njema katika azma yake ya kumsaidia Rais William Ruto kutimiza matakwa ya Wakenya.
Kindly find your way on our right. That is where your vehicles are parked. As we allow His Excellency and His entourage to leave,
Seth Olale, runinga ya Citizen katika ukumbi wa KICC, kaunti ya Nairobi.
let's also allow ambassadors.
Naam, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amerejea nyumbani kwake huko Mathira, kaunti ya Nyeri. Kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii, Gachagua na mkewe Dorcas Rigathi wamewashukuru Wakenya kwa maombi na upendo waliowaonyesha katika miaka miwili aliyohudumu kama naibu rais. Haya yanajiri huku wakazi wa kaunti anayotoka ya Nyeri wakiwa na hisia mseto kufuatia kuapishwa kwa Kithure Kindiki.
Katika picha hii iliyochapishwa kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na mkewe Dorcas Rigathi wanaonekana wakiwa nyumbani kwao Wamunyoro huko Mathira. Hii ikiwa mara ya kwanza Gachagua kuonekana hadharani baada ya Profesa Kindiki kuapishwa kama naibu rais mpya. Picha hii ilikuwa na ujumbe maalum wa shukrani kwa Mola. Aidha, utambulisho wake katika mitandao ya kijamii umebadilika. Mkewe Dorcas kwa upande wake akitumia picha hii kuwashukuru Wakenya kwa kushikilia familia yake kwa maombi na upendo. Haya yanajiri huku wakazi wa kaunti ya Nyeri wakionekana kutoridhishwa na kuapishwa kwa Kindiki kuchukua nafasi ya Gachagua.
Lakini inaonekana kwa sababu Gachagua ndiye alikuwa kichwa gumu kwa Rais Ruto. Sasa Ruto anataka mtu mpole kama Kindiki Kithure, mtu ambaye atakuwa akisema yes sir.
Sisi hatutaki hata hiyo miaka anasema anataka ingine aongezwe. Sisi tunataka hata akiwa ni tatu aondoke tatu ikiisha.
Wewe usiwe mfalme katili, manake makatili ndio wanafanyaga mambo kama hayo.
Hata hivyo, kuna wale ambao wanasema kuapishwa kwa Kindiki ni mwanzo mpya.
Na Kindiki labda atakalia hiyo kiti, serikali iendelee, barabara ya Mau Mau imalizike, barabara ya Marua imalizike, hospitali ya kansa pale Kimathi ijengwe na imalizike.
Ile kazi ilianzia huku Nyeri ambayo haijafanywa, tunataka sasa tumalizie, lakini hatusemi ati kiongozi wetu sio Rigathi. Kiongozi wetu hapa Mount Kenya region tunasema ni Rigathi Gachagua.
Tofauti na mwaka 2022, hii leo mji wa Nyeri ulisalia mahame kwa saa kadhaa. Hata hivyo, shughuli za kawaida zilirejea baadaye. Kamau Mwangi, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Nyeri.
Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kuapishwa kwa Profesa Kithure Kindiki kama naibu wa rais wa tatu wa Kenya ni kufuatia uhusiano wa muda mrefu kati yake na Rais William Ruto. Kindiki amekuwa rafiki mwaminifu na mshauri wa kisheria wa Rais Ruto kwa zaidi ya miongo miwili. Urafiki huu sasa umebadilika kwa ushirikiano wa kipekee katika urais wa nchi hii, kama anavyotuarifu Brenda Wanga.
Wawili hawa wanaopigana pambaja ni rais na naibu wake mpya. Ukuruba huo ukidhihirisha miaka mingi ya usuhuba na uaminifu uliowafikisha hapa.
I can confirm that in all these roles he has demonstrated exceptional dedication, high competence and professionalism, and consistently delivered results beyond expectations.
And nothing in the political space has helped me to pick up lessons more than the years that I have worked and served around you in various capacities.
The oath of allegiance, ladies and gentlemen.
Rais William Ruto na naibu wake Kithure Kindiki wamefanya kazi pamoja ndani na nje ya serikali. Mahusiano yao yakianza kitambo wakati Ruto alipokuwa mbunge chipukizi. Kindiki alikuwa wakili wa Ruto, jukumu alilolichukua kwa uzito wakati Ruto na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta waliposhtakiwa katika mahakama ya kitaifa ya jinai ICC huko The Hague, Uholanzi.
Wakati ulipowadia wa Uhuru na Ruto kuwania urais, Kindiki alikuwa kiungo muhimu kwenye kamati iliyoweka pamoja mikakati ya kisheria na kiaidiolojia ya kuundwa kwa chama cha Jubilee kilichojumuisha zaidi ya vyama 10 vya kisiasa na hatimaye kutwaa urais kwenye uchaguzi wa mwaka 2012. Alisalia ubavuni mwa Ruto alipoteuliwa kuwa naibu spika wa bunge la Seneti, wadhifa ambao alishikilia hadi alipobanduliwa ofisini uhusiano wa kisiasa kati ya Uhuru na Ruto ulipovurugika.
From the lethal combination of a near collapsed economy.
Kindiki alisimama na Ruto wakati wa msukosuko huo na kuwa miongoni mwa waliofanikisha mikataba ya kisiasa kati ya chama chake Ruto, UDA na vyama vilivyojiunga na kuunda muungano wa Kenya Kwanza. Sadikika kuwa alistahiki kupata cheo cha mgombea mwenza wa urais wa Kenya Kwanza kutokana na uaminifu wake, ila hilo halikutimia. Licha ya kumpisha aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwenye kinyang'anyiro cha urais, alisalia kiungo muhimu kwenye kampeni za Ruto ambapo alikuwa ajenti mkuu wakati wa kuhesabiwa kwa kura za urais katika ukumbi wa Bomas. Na serikali ya Kenya Kwanza iliposhika hatamu, alipokezwa wadhifa wa waziri wa usalama, wadhifa alioshikilia hadi alipoteuliwa naibu rais.
I promise you before this congregation and before God that I will not let you down.
Ni sifa ambayo Rais William Ruto pia ametambua na kuaminia kutoka kwa wakili wake aliyegeuka mwandani wa karibu na sasa naibu wake.
Calls for an individual who takes pride in a job well done and is humble enough to be a loyal servant of the people.
Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Nao Wakenya kutoka maeneo mengine ya nchi wametoa hisia mseto kuhusu kuapishwa kwa Profesa Kithure Kindiki kama naibu rais, wakimtaka rais na naibu wake kuzamia masuala mengine makubwa zaidi yanayolikumba taifa. Aidha, wametoa wito kwa Kindiki na viongozi wengine serikalini kuweka kikomo kwa siasa na kuwafanyia Wakenya kazi.
Mheshimiwa Kithure Kindiki, sasa chukua usukani ufanye kazi kwa uadilifu. Kitu ya kwanza, kwa karibu na rais wetu, umshauri.
Tunataka tufanyiwe maendeleo. Watoto wetu free primary education, free secondary education, free university education. Mambo ya kutuambia mambo ya Kindiki, mambo ya uchaguzi, miaka nenda miaka rudi, tumechoka.
Alifanya kazi sana kwetu sisi hapa. Alikuwa hatoki Lamu wakati wa matatizo. Wakati wa matatizo salama mara nyingi alikuwa na sisi hapa akiwa akitusaidia kutatua matatizo yetu mbalimbali. Kwa hivyo alhamdulillah tushukuru, na alifaulu kipakubwa sana. Kwa hivyo sisi pia tumpongeza.
Wasiende kukaa wao wenyewe kutarajia matarajio yao kusaidia watoto wao. Hata sisi maisha venye uchumi iko juu hivi, hata school fees watoto wetu wanateseka.
Anza kusaidia mtukufu rais aperform well, na kitu mimi nataka yapambania naye ni mambo ya corruption. Sasa Kenya iko na shida ya pesa, na pesa kidogo ile tuko naye kwa Kenya, anza kupambana na mambo ya corruption.
Kindiki alichapa kazi akiwa waziri, na saizi kama amepewa akuwe deputy president, tunajua ya kwamba president atashughulika shughuli nyingi. Anajua ya kwamba iko mtu anamchapa kazi.
Yule naibu wa rais mwenye ametolewa alikuwa akitangaza ukabila popote aendapo, anatangaza ukabila, akienda wapi ukabila, hana hata aibu. Mambo ya ukabila watupe kando kabisa, hili waendeze Kenya iende mbele.
Kama jambo hili ambalo linafanyika hivi leo la kumwapisha huyo litaleta mabadiliko katika afya, katika mambo ya masomo, jambo hilo ndilo jambo ambalo ningetilia mkazo sana.